Recently umefanya video ya Quick Rocka, My Baby, na tukawa tumeuliza kama Yeah, you kissed, okay.
Yeah, my baby. Yeah. We kissed.
Na bahati nzuri tumekupata leo. Did it happen?
Kwenye No, it did not happen. We were because Quick is one of my rafiki yangu mkubwa sana, like one of my marafiki zangu wa kiume wengi ni mmoja wapo ni yeye. So Quick kwenye ile video mimi alivyoniomba nifanye naye, nikasema like it's a wedding thing, mimi siwezi kukubusu kwa sababu wewe rafiki yangu najua siwezi. Akanambia, "Hamisa, no, it's just one thing, like it's a pop pop thing, then utakuwa tushamaliza." So nikabidi nimwambie director like mimi huyu rafiki yangu, I cannot do this. Kwa hiyo akanambia like, "It's okay Hamisa, you don't have to directly to kiss him." So it was like this. That was it.
Yeah. You didn't lock lips?
We did not. It was like this, and then the director said cut. So we didn't actually kiss. Yeah.
Okay. So kama asingekuwa rafiki yako, Quick umesema rafiki yako, ingekuwa na uwezekano wa kufanya.
Yeah. If I love actually acting, so yeah, ningefanya kama ingetakiwa, lakini ndio hivyo.
Umesema you love acting, unafikiria kuingia kwenye movie pia?
Hata kama nikitaka kuingia I have to hata kusomea kwanza kwa sababu like I'm not like I've never tried it. Kwa hiyo nataka hata kama siku nikiingia niwe perfect, like no mistakes.
Kwa sababu ninavyojua soko la Bongo movie, msichana mzuri ama mtu anayevutia ndo kigezo namba moja.
Yeah, lakini sasa kama una sura nzuri na mwili mzuri na kila kitu alafu hujui kazi yako, it will be nothing. Kwa hiyo at least I have to, hata kama nikiingia they have to teach me first and then niingie ili nijue kabisa what I'm bringing to the table, like what I'm doing exactly. I have to know everything and I have to be sure of myself.
Okay, cha mwisho, kuna kitu gani kijacho cha Hamisa?
Oh, Freddy, umeniuliza ghafla. I wanted to do this charity works for now after I think maybe 2 weeks, 3 weeks, I'm not sure. So I was actually discussing it kurudi shuleni kwetu nilipotoka kutoa misaada especially kwa shule, kwa sababu mimi nimesoma shule za hali ya chini sana. Kwa hiyo nataka kuwakumbuka kwamba like it doesn't matter umetokea shule gani, it doesn't matter where you were miaka hiyo, if you're beautiful, if you are talented enough, you can do anything.
Ni shule gani watu wangependa kujua?
Nimesoma Mabatini Primary School kwa shule ya msingi ambayo iko Tandika. Nimesoma secondary school Tandika pia.
Okay. So umekuwaje kuja kuwa msichana ambaye nikiongea nawe nafikiri kama umesoma St Mary's au yeah.
Kama nimesoma St. Mary's, no way, sijawahi kusoma. Mimi nimesoma St. Kayumba.
Na hii.
Unajua kama umezaliwa na kitu, kwa sababu like kama umezaliwa na kitu tofauti, ukitembea tu mtu anakuambia kwamba unatakiwa wewe model au unatakiwa mtu fulani, you're beautiful, you should do something. Kwa hiyo I believe kwamba it's kama Mwenyezi Mungu amekuumba the way you are, kwamba you have something to offer the world. It doesn't matter ulisoma wapi, unakaa wapi, umepitia tabu gani katika maisha. If you can make it, if you want to do it, you can do it.